Madini adimu na muhimu kwa Kiingereza yanaitwa rare earth elements au rare earth metals. Ni kundi la madini ambayo ni muhimu sana katika teknolojia ya kisasa, lakini hupatikana kwa kiasi kidogo au kwa ugumu mkubwa kwa kuchimba na kutenganisha. Madini haya ni aina ya metali za nchi adimu na yana sifa za kipekee za kemikali na kielektroniki. Madini haya hutumika kutengeneza simu janja, kompyuta, television, magari ya umeme na betri zake, vipuri vya ndege na silaha za kisasa, pia vifaa vya matibabu kama vifaa vya mionzi. Licha ya kuitwa madini adimu, si kwamba hayapo kabisa duniani, ila hupatikana kwa mchanganyiko na madini mengine kwa njia ngumu ya kuyatenganisha. Nchi kama China, Marekani na Australia na baadhi ya nchi za Afrika zina rasilimali hizi. Katika kijiji cha Sesenga, kata ya Mgazi, wilaya ya Morogoro nchini Tanzania, katika mlima Wigu, baada ya utafiti wa kina kunagundulika kuwepo na madini haya adimu na muhimu duniani, ambapo Waziri wa Madini Anthony Mavunde anafika hapa na kukabidhi leseni ya utafiti na uchimbaji mkubwa wa madini haya kwa Shirika la Madini la Taifa STAMICO.
Ndugu zangu wananchi wa Sesenga, serikali ilitoa leseni katika eneo hili, leseni namba 0016/2015, ambayo ina ukubwa wa eneo la kilomita za mraba 15.4, ambao ni sawasawa na ekari 3557, ili zifanyiwe utafiti na baadaye kuruhusu uchimbaji mkubwa wa madini adimu. Hivi sasa dunia ipo katika mahitaji makubwa ya madini adimu ambayo hayachafui mazingira na ambayo pia mengine ni sehemu ya nishati safi. Mkoa wa Morogoro, Mwenyezi Mungu ameujalia una madini ya kutosha ya aina mbalimbali. Lakini tarafa ya Bwakila, kijiji cha Sesenga, na nyie pia Mwenyezi Mungu amewajalia katika eneo lenu la kilima cha Wigu yapo madini ambayo yana mahitaji makubwa sana hivi sasa duniani. Leseni hii ilitolewa mwaka 2015 kwa ajili ya utafiti, lakini baadaye, baada ya marekebisho ya sheria ya mwaka 2017, kampuni ya kutoka Canada ya Montero ambao walikuwepo hapa wakifanya utafiti walishtaki serikali baada ya mabadiliko yale ya sheria, na hivyo kupelekea shughuli kusimama hapa kwa muda mrefu sana. Tarehe 14 mwezi wa 11 mwaka 2024, serikali pamoja na kampuni ya Montero tulifikia mwafaka wa mazungumzo nje ya mahakama, ambapo baada ya mazungumzo hayo leseni hii ilirudi katika mikono ya serikali ili kuendelezwa utafiti na uchimbaji wa madini haya adimu. Kwa mujibu wa sheria, sheria inaruhusu baada ya leseni hiyo kurudi kutangaza zabuni na kualika watu mbalimbali kuja kuomba leseni hii. Lakini Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo mahususi kwangu ya kwamba anatamani kuona shughuli za madini zinafanyika kwa haraka hapa Wigu, na hivyo akaelekeza leseni hii asipewe mtu mwingine yoyote lipewe shirika la madini la taifa ambao ni STAMICO. Hawa ndio waliopewa dhamana ya kusimamia rasilimali madini kwa maana ya kuendesha kibiashara kwa niaba ya serikali. Kwa Mheshimiwa Rais ameelekeza leseni hii hapa ya Wigu wapewe STAMICO, na STAMICO aanze mara moja uendelezaji wa leseni hii. Ndugu zangu wa Sesenga, manufaa mtakayoyapata leseni hii ikianza kuendelezwa, ya kwanza, manufaa ya kiuchumi. Wananchi wa Sesenga, vijana, wakina mama na wakina baba, mtapata fursa na nafasi ya kwanza ya ajira kupitia mradi mkubwa ambao utakuja hapa Sesenga. Uchumi wa Sesenga utabadilika.
Shirika la Madini limepiga hodi Morogoro rasmi, na kiongozi wa Morema ndo tumekuja. Tumekuja kwa kishindo zaidi, lakini tunayo mengi ya kushirikiana na wewe ili kuona namna ya kukwamua wachimbaji wadogo wa Morogoro hapa, kuwapeleka mbele zaidi. Na niungane na Mheshimiwa Waziri, mradi huu kwa namna mlivyoupokea unakuja kutoa ponya ya kweli kwenye maeneo mbalimbali, zikiwemo ajira, zikiwemo fursa za biashara, lakini pia chanzo cha mapato kwenye serikali zetu kwa ajili ya kuhudumia wananchi. Shirika la Madini la Taifa limejipanga, limeshakamilisha na andiko la mradi huu kwamba baada ya kukabidhiwa leseni hii, moja kwa moja timu itakuja hapa ili tuanze kazi ya kuendeleza. Na hizo kazi zitakazopangwa, zitakazofanywa, hazitafanywa na mtu mwingine, zitafanywa na wanasesenga. Kwa hiyo mjiandae.